Media TV. Siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Wapendwa, hapa ni eneo la makaburi, makaburi ya Mission. Yaani ukizungumzia makaburi ya Mission ni makaburi maarufu hapa wilayani Mbinga, ni makaburi ya mwanzo kabisa tunakopumzisha wapendwa wetu. Sasa leo nilipata nafasi pia ya kutembelea makaburi ya wazazi wangu na ndugu zangu, wanafanya fanya usafi na nini. Kwa hiyo nilichokiona kwenye makaburi haya ni kwamba kuna uharibifu mkubwa sana ambao unafanyika na sijajua ni watu wa aina gani, niseme wezi au vibaka ama ni nini. Hapo mwanzo kulikuwa kuna utaratibu wa tabia ya watu kukata misaraba, yaani kuiba misaraba, na kuna kipindi pia serikali ilikuja polisi walikamata watu wengi sana ambao walikamata misaraba mingi sana ambayo ilikuwa imechukuliwa katika makaburi tofauti tofauti na walikuwa katika vyuma chakavu. Sasa hivi kuna wamehama katika misaraba, wanang'oa zile renda ambazo zinawekwa kwenye marumaru. Kuna kama vyuma fulani vinazungushwa kwenye marumaru pembeni mara baada ya kupiga marumaru, kwa maana kwamba ili marumaru ziweze kujishikiza vizuri. Sasa hivi watu wanatoa vile vibati vile ambavyo viko kwenye marumaru, wanang'oa na kufanya uharibifu mkubwa sana kwenye makaburi ya watu ambao wametengeneza kwa gharama kwa ajili ya kupumzisha ndugu zao. Sasa hii sijui imekaaje na ni watu aina gani? Na je, hivi vibati vinavyotolewa kwenye marumaru, sijajua jina lake linaitwaje, mafundi pengine mtakuwa mnajua, wanaenda kuuza wapi? Je, wanauza kwa watu kwenye vyuma chakavu au wanaenda kuwauzia wanaojenga makaburi? Sijafahamu mara moja, kwa sababu ni renta ambazo zinatumika kwenye kutengenezea. Hata wale ambao wanatengeneza majumbani, kama wanatengeneza ngazi pengine nje ya nyumba yako, kuna vile vibati fulani unazungusha pembeni kwenye marumaru hivi ili viweze kuleta pengine mandhari nzuri au picha nzuri au muonekano mzuri na kushikiza marumaru pengine zisiweze kubanduka. Sijui tunaelewana vizuri. Sasa huko makaburini pia nime experience hilo. Wakati unapozungumza nipo kwenye haya makaburi hapa, nikijaribu kutazama makaburi moja baada ya nyingine. Na kuna baadhi ya clip nimezichukua pengine usiweze kuziona wewe mtazamaji wa Jongo Media TV kwamba hiki kinachofanyika ni sahihi na nini kifanyike. Watu wao wanapeleka wapi? Kwa sababu watu wametumia fedha nyingi kwa ajili ya kujengea makaburi, wametoa fedha kwa ajili ya kuweka sehemu nzuri, wapendwa wao wakae sehemu nzuri. Lakini kuna mtu anatoka nyumbani kwake anafika kutoa hivi vitu ili pengine sijui apate pesa akauze kwenye vyuma chakavu, haifahamiki mara moja. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulijengea kaburi la ndugu yako maeneo Mission, ukaweka zile renta, jaribu kutembelea kuangalia kaburi la huyo ndugu yako au la mpendo wako. Kuna makaburi yameharibika vibaya, marumaru zimepasuka vibaya, yaani wakati anang'oa ikalazimika mpaka zile marumaru zikapasuka vibaya vibaya. Kwa hiyo hili hapa wametoa mpaka ile bodi ile ambayo ina jina. Kuna sasa wanaweka vibao fulani kwenye makaburi. Kwa hiyo hili wamelitoa mpaka ile bodi. Sasa sijafahamu ile bodi wameenda kuiuza wapi, na walijaribu kubandua hapa kama unaona kuna vingine wameviacha hapa hapa, vingine mabandua bandua akaviacha hapa hapa vingine. Kwa hiyo unaona kabisa hii bodi ya hapa hii haipo hapa. Unaona eh? Kuna hii inaonyeshaga jina la mtu hapa. Hiyo hebu jaribu kusogea katika maeneo hayo iweze kutazama nini ambacho kimetokea. Mimi naitwa Grace Kapinga kutoka Jongo Media TV. Endelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.